Nzuri ya kutunza kumbukumbu za biashara yao. Kama mnavyoona katika banda letu la Mamlaka ya Mapato Tanzania, katika maonyesho ya Sabasaba, tuna washiriki ambao ni mawakala ambao wameruhusiwa kuweza kusambaza na kuuza mashine za kielektroniki za utoaji wa risiti. Kwa hiyo Mtanzania anapokuja katika banda hili anaweza pia akachagua ni kampuni gani ya wakala wa kusambaza hizi mashine za kielektroniki za EFD ili sasa aweze kutunza kumbukumbu za biashara. Kama tunavyojua msingi wa kodi ni miwili, mauzo pamoja na faida, kwamba mtu akijua mauzo yake, akijua faida yake, matokeo yake analipa kodi ambayo ni sahihi na analipa kiasi ambacho anatakiwa kulipa. Lakini kuna wanaolipa kodi kulingana na faida. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo mzuri wa kutunza kumbukumbu kupitia mashine za kielektroniki za EFD, basi ataweza kulipa kodi katika faida ambayo anastahili kuilipa. Wito wetu kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni kwamba wananchi wote, wadau wote, wafanyabiashara tuendelee kushirikiana katika swala hili la kukusanya kodi ya serikali kwa kuishi kauli mbiu ya ukinunua dai risiti, lakini ukiuza toa risiti halali ya EFD. Lakini pia tunawakumbusha wale wote ambao hawakuweza kufanya makadirio ya kodi ya mwaka 25 basi wafike waweze kufanya makadirio kuliko kuendelea kuchelewa kufanya makadirio hayo. Na kama tunavyojua tarehe 30 ya mwezi wa sita ilikuwa ni siku ya mwisho ya kulipa kodi ya awamu ya pili pamoja na kuwasilisha ritani ya mapato ya mwaka 24. Kwa hiyo pia hawa ambao hawakuwasilisha ritani mpaka tarehe 30 ya mwezi wa sita basi waweze kuwasilisha ritani yao, lakini pia na wale ambao hawakulipa kodi ya awamu ya pili ambayo ilikuwa kabla au mnamo tarehe 30 mwezi wa sita waweze kulipa kodi yao awamu ya pili. Kufanya hivyo ni kwamba wataepuka riba na adhabu za kuendelea kuchelewa kutimiza wajibu wao. Lakini pia tunawasihi wale ambao wana madeni ya kodi mbalimbali, tunatambua kuna changamoto kubwa za biashara wanazozipitia wafanyabiashara. Kwa hiyo ni vizuri basi wakafika katika ofisi zetu kama Mamlaka ya Mapato Tanzania waweze kuweka makubaliano ni jinsi gani wataweza kulipa kodi yao kidogo kidogo na biashara yao ikiwa inaendelea. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, kwamba tunaomba kushirikiana na Watanzania wote katika masuala ya kuweza kufichua wale wote wanaojaribu kukwepa kulipa kodi, aidha kwa kufanya biashara bila kusajili au kupita milango ambayo sio rasmi ya uingizaji na uondoshaji wa biashara wa bidhaa nchini. Kwa hiyo tunaomba wananchi wafanyabiashara waweze kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania ili sasa tupate taarifa za wale ambao wanakiuka kukwepa kulipa kodi, na mtu anayetoa taarifa hii ni kwamba tunamzawadia zawadi nono ambao ni 3% ya kodi itakayokusanywa. Asante.
Labda wamefanikiwa kukusanya kiasi gani kwa mwaka ambao umaliza wa fedha? Kama
Ni kwamba kwa mkoa wa Kagera tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 164 na mpaka tarehe 30 ya mwezi wa sita tuliweza kukusanya bilioni 173 ambao ni ufanisi wa 123%. Hayo yamewezekana kupitia utoaji mkubwa wa elimu kupitia wadau wetu kama waandishi wa habari, vyombo vya redio, lakini pia semina, magari ya matangazo, matangazo ya redio, lakini pia na ushirikiano mkubwa wa viongozi wa serikali ukianzia mkuu wa mkoa pamoja na viongozi walioko chini yake, kwamba ushirikiano wanaotupa unasaidia sana katika kukusanya mapato ya serikali, lakini pia bila kuwasahau wananchi wenyewe walipa kodi. Ni kwamba mwamko wa kulipa kodi saa hizi umeongezeka, ndio maana unaona tunaweza kuvuka lengo kwa asilimia hizo. Ni kwamba watu wanajua umuhimu wa kulipa kodi na kodi inawasaidia nini hawa Watanzania. Mfano mzuri, hivi karibuni Mheshimiwa Rais alizindua daraja la JPM kutoka Bukoba sasa hivi kwenda Mwanza ni chini ya masaa 6. Tulikuwa tunatumia masaa 9 kutoka Kagera kwenda Mwanza. Kwa wananchi wanaona matunda ya kodi wanaoilipa kwa serikali yao. Kwa hiyo mwamko na hiari ya kulipa kodi imeweza kuongezeka. Lakini pia tunaomba, kama mnavyojua, ni mwaka mpya wa fedha ambao ni mwaka 25/26. Bajeti ya serikali ni trilioni 56.4, lakini Mamlaka ya Mapato Tanzania tunatakiwa kukusanya trilioni 36. Kwa hiyo pia tuombe ushirikiano, Tunapoanza mwaka mpya wa fedha 25/26 ili malengo ya serikali yaweze kufikia kukusanya mapato haya na yale wananchi wanayoyahitaji kama matumaini au mafanikio ya kodi wanayoilipa yaweze kufanya, kwa sababu tunaishi kwenye kauli mbiu kwamba kodi yetu ni maendeleo yetu. Tusipokusanya kodi, yale yote ambayo tunayategemea kwa serikali yetu sikivu anayeiongoza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hayawezi kupatikana, kwa sababu serikali haifanyi biashara, serikali haina duka sehemu yoyote, inategemea michango ya wafanyabiashara kupitia malipo ya kodi ili sasa kuweza kukusanya fedha na kuweza kuleta mrejesho kupitia maendeleo.